Bilioni 600 zilizotengwa na serikali na mkandarasi yuko site. Madaraja yaliyojengwa, Waziri Mkuu kenda na mimi nitakwenda, sababu hiyo njia Muhoro kule ndo kwetu. Wewe Mheshimiwa Nape, mambo yako yanakwenda vizuri na una wajibu, simama hivyo hivyo, una wajibu wa kumshukuru Mheshimiwa Rais, sababu kazi aliyofanya Rais Kusini ni ya kupongeza. Sasa kwa mike mshukuru hapo.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya wananchi wa Mtama, wananchi wa mikoa ya Lindi na Mtwara, nakushukuru kwa kunipa heshima ya kipekee ili nisimame hapa nishukuru sana serikali sikivu ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kusikia na kuwa wasikivu. Wametutendea mema sana watu wa Kusini. Vilio vyetu kuanzia korosho, gesi, bandari ya uvuvi, miradi mbalimbali kwenye elimu na afya, na leo tumehitimisha kwa kuhakikishiwa kwamba barabara yetu ya Dar es Salaam Lindi Mtwara itajengwa kwa kiwango cha kuridhika. Mheshimiwa Spika, nimesimama kumshukuru Rais, kushukuru serikali yake, kumshukuru mdogo wangu Ulega, lakini Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana wewe pia kwa namna unavyoliongoza Bunge na hata kutupa heshima hii.
Basi sijakwambia utoe hotuba taweka sasa.
Asante sana Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana.
Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Waziri, bado hamna appetite ya PPP. Bila PPP mzigo huu wa barabara ni mkubwa mno. Nchi zote watu wanaingia ubia serikali na private sector na barabara inalipwa toll. Nchi zote. Nikuombe sana, huu mzigo ni mkubwa sana, mahitaji bado makubwa sana. Jaribuni sasa kuwa na appetite, na kwenye Vision 2050 70% ya miradi hii itafanywa na private sector, lakini bado hamuoni ile ari. Sijui kwa nini mnang'ang'ania kufanya nyinyi wenyewe. Labda kuna kitu tutatuambia kuna nini huko. Highway zote ni road toll. Wenzetu wamefanya miaka 20 iliyopita, na sisi tuanze kuingia katika nini. Ubora barabara na gharama lazima msitizame upya. Tizameni barabara ya Kibamba Kibaha, Chalinze Morogoro. Chalinze Morogoro barabara zaidi ya miaka 15 sasa, lakini bado safi kabisa. Jaribuni kutazama where you are going wrong, na tutafuatilia. Kamati ya miundombinu lazima ifuatilie ubora wa barabara, sababu hizi ni pesa za umma na lazima ziwe na uhakika.